Karibu tena na shukran kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Wasimamizi wa viwanda vya kusaga miwa katika kaunti ya Busia wanaelezea hofu kuwa viwanda hivyo huenda vikafungwa mwakani kufuatia uhaba wa miwa. Wanadai kuwa uhaba huo unachangiwa na wizi wa miwa.
AFA or your office, you're not going to be on the ground 24/7. And if millers don't self-regulate, then we are seeing another scenario in the near future where probably both upper and western region will have to close for not 3 months, probably 6 months.
Already up to date, we have an outstanding with farmers over 400 million shillings, which cane has disappeared in the field. And you won't expect that miller to survive in the industry.
If it fails, and obviously it's going to fail unless from this meeting decisions are taken and people are willing to do what is rightfully agreed upon, it is definitely in the next 3-4 months we may not be seeing again millers milling sugarcane. Between January, probably December, January, factories will be closed down.
Leo tunataka tu Mumias kwa heshima mbele ya Regional Commissioner, mtuambie ni nani yako nyuma yenu, ile mnafanyanga vitu na ujeuri mkijua there is a godfather behind. Nani yako nyuma yenu? Hiyo miwa mnatoa wapi? Na tulisema hiyo weighbridge ifungwe.
Wakilishi wetu wa wakulima ndio wametuuza na hiyo kitu inaitwa AFA. AFA mtengeneze maneno. We are very bitter and we have been bitter and we will die bitter.
Wakija kuchukua, wachukue ile miwa ambayo wamecontract ama wamelima. Kwa sababu ndio inafanya tunakuwa na shortage ya sukari ya miwa huko, alafu nasema nataka ulipite ifunge, Busia ifunge. Na miwa yote tani na 800 1000 itabebwa wapi? Kila siku na Mumias.
And they don't only poach, but they go as far as enticing farmers to give them even the cane that is not mature.